Posh Queen amekanusha kwa herufi kubwa kabisa kwamba yeye na DJ Seven hawajawahi kuwa kitu na kilichokuwa kinaendelea kati yao ni urafiki pamoja na kufanya kazi pamoja, na anasema asingelizungumzia hili, lakini kwa sababu linamchafua yeye pamoja na picha ya mwanaume wake, basi ameamua alizungumzie, na anasema kabisa yeye sio mjinga kiasi hicho kwamba date na Seven alafu aje date na bosi wake ambaye ni Harmonize. So anawaomba muache hizo drama, lakini pia mumuheshimu mwanaume wake. Hii ni kwa mara ya kwanza kabisa Posh Queen anajitokeza na kukanusha taarifa hizi, na anasisitiza kabisa kwamba asingelizungumzia hili, lakini ameona linamchafua na linamchafua mwanaume wake. So you guys, you have to stop, kwa sababu hizi ni taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa wiki kadhaa zilizopita kwamba DJ Seven amechukuliwa mwanamke wake na aliyekuwa bosi wake ambaye ni Harmonize. Kumbuka DJ Seven na Harmonize kwa sasa hawafanyi kazi pamoja, na watu wanataja Posh Queen ndio sababu ya wawili hawa kuacha kufanya kazi. Sasa nakuja kukusomea kile ambacho amekiandika Posh Queen ili watu wamuelewe vizuri kwamba yeye na Seven hawajawahi kuwa kitu. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi niko na Mtash Motors. Wao wanakukumbusha kwamba una kila sababu ya kumiliki gari ya ndoto yako, kwa sababu wao wanakurahisishia. Unaipata gari unayoipenda kwa bei rahisi sana na unapewa na ofa juu. Wacheck saa hii kule Instagram kwenye akaunti yao wanafahamika kama Mtashi_Motors. Wao kule wamekuwekea magari aina tofauti tofauti. So ukipita kule ukiangalia gari yoyote ambayo utaipenda, basi make sure unawacheck saa hii kupitia namba 0717 712 221. Waambie nataka gari fulani, au fika ofisini kwao. Wao wanapatikana Kachube Road kule Makumbusho. Kule ndo ofisi yao iliko. So fika pale ili waweze kukuhudumia. Na kizuri ni kwamba ukifanya manunuzi ya gari kutoka kwao au ukifika pale ukakuta gari ambayo unaipenda hakuna, wanakusaidia kuagiza. So fika pale, na kizuri ni kwamba utatoa 50% kabla gari yako haijafika, na ikifika utamalizia 50% nyingine. Na ukipata gari yako utapata usajili wa gari yako bure, utapewa bima ya mwaka mzima bure, lakini pia utapewa free fire extinguisher pamoja na triangle. Wacheck saa hii kupitia njia hizo ambazo nimekwambia. Sasa back to Posh Queen. Posh bana ameamua aliweke wazi hili kwamba yeye na DJ Seven hawajawahi kuwa pamoja, na kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka pale kwenye Insta story maandishi yanayosomeka hivi: I wasn't going to talk about this, but I think at this point, for the sake of me and my man's image, anasema with all sincerity, I have never at any point in my life, I mean in life, dated Seven. He used to be a friend and we have worked together. He knows the truth. I'm not that stupid. Please respect my man and stop the dramas. Akaweka emoji ya kushukuru. Sasa Posh Queen anajaribu kusema kwamba yeye na Seven, ngoja nitafsiri hiki alichokiandika. Anasema kwamba nilikuwa sitaki kwenda kuongelea hili, lakini nafikiri kwenye hii point, kwa sababu ya kwangu mwenyewe na picha ya mwanaume wangu, natakiwa niseme kwamba kwenye point yoyote ya maisha sijawahi kudate na Seven. Tulikuwa marafiki, anasema alikuwa rafiki na baadaye tukafanya kazi pamoja na anaujua ukweli. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Anasema tafadhali muheshimu mwanaume wangu na acha maigizo. Akaweka emoji ya kushukuru. So Seven ana jambo kubwa la kuja kutueleza kwa sababu alituaminisha kwamba Harmonize amemchukulia mwanamke wake, sorry, mwanamke wake. Na Seven amekuwa akiweka vijembe tofauti tofauti kwenda kwa Harmonize kwenye Insta story yake, na watu tuliamini hili, na sijui labda mpaka tusikilize upande wa Seven, kwa sababu mara kadhaa Harmonize pia amekuwa akikazia hiyo point ya kwamba mimi siwezi kufanya kitu ambacho mnafikiria hicho. Kweli napenda wanawake wenye mizigo, lakini siwezi kushare na rafiki zangu, siwezi kushare na ndugu zangu, siwezi kushare na watu wangu wa karibu. So leo mapema kabisa Posh Queen amekuja kutu surprise kwa kuja kuandika hiki alichokiandika. Yes, tunaweza tukafikiria mengi.
Jamani, au anamkataa tu Seven au imekuwaje? Lakini Seven yeye ndo ana nafasi kubwa ya kuja kutuambia ni nini ambacho kilitokea. Mbona sasa kama wote wanamkataa sana? Yani mimi siwezi kudate na mwanamke ambaye amedate na rafiki zangu. Mimi siwezi kudate na mwanaume ambaye I mean, mimi sikudate na mwanaume ambaye anasema nimedate naye. Muheshimuni mwanaume wangu. Hii inakuwaga mbaya sana hii. Sijui Seven yuko wapi, sijui ako na hali gani, lakini tuliwahi kuongea na Ricky hapa, na Ricky akasema pengine labda hajawahi kudate na Posh Queen, labda alikuwa anamcrushia, lakini ndo atoke hivyo public like anamuaccuse mtu kumchukulia mwanamke wake. Haiko sawa. Sasa unajua one thing about this, Seven anaweza kaa alikuwa anafanya kwa kufurahisha umma tu, lakini je, wananchi wanaichukuliaje hii issue? Wananchi watamuonaje Harmonize? Na trust me on that. Watu walimwamini Seven aliposema Harmonize alimchukua mwanamke wake. Though hakusema moja kwa moja kama Harmonize amemchukua mwanamke wangu ambaye ni Posh Queen, lakini vile vijembe alivyokuwa anaweka posti zake zilizokuwa zinaonekana wakimtagi kwenye posti ya Harmonize anavyokuja kuaddress ilikuwa ni kubaya buda. So bado najiuliza ni nini ambacho kilitokea? Ni nini ambacho Seven alikuwa anataka kukiaddress? Yani natamani kukijua mpaka sasa hivi, lakini mpaka sasa hivi sijui ni nini ambacho kilitokea. Na for the sake of Bongo Flava, we need flavors. You understand? So Harmonize anatakiwa afanye kazi sana, DJ7 anatakiwa afanye kazi sana, na Posh Queen anatakiwa afanye kazi kwa upande wake, kazi ambazo anazifanya. Lakini tunashukuru kwa ufafanuzi, kwa sababu mimi nilikuwa njia panda nasema mbona Posh hasemi chochote? Seven anasema, lakini naye anasema kwa mafumbo. So Seven, sijui uko na hali gani huko uliko, au sijui unafanya nini, au sijui uko wapi, lakini we need explanation, kwa sababu sisi tunaokaa hapa tunapiga tatarila tunaonekana waongo bana, lakini uzuri tunatoaga na ushahidi wa kila ambacho mnakisema wenyewe. Kwa hivyo tuko safe side, lakini bado tunahitaji ufafanuzi, unajua? We respect both of you, kwamba Harmonize tunakuheshimu, DJ7 tunakuheshimu, same to Posh Queen tunakuheshimu pia. So msituache njia panda kwenye hili, mnatakiwa mtuambie kitu fulani ambacho wote mtaongea lugha moja. Sasa hivi imebaki upande wa Seven na yeye aseme nini ni nini, nini kilitokea, wapi yupo na nini aliambiwa. Ndio hicho tunachosubiri. Anyways, mimi naitwa Sarafina Jerry, hii ni E-Trending ya Rick Media Girl. Oh boy. You have to drop your comment. So drop it and drop it now. Bye bye.